Mo angeweza kuwashtaki Yanga mahakamani ila tatizo ni utani. Ni maneno ya Alex Ngereza, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi wa kipindi wa TV ya TV3 ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo Yanga wamefanyia utani bosi wa Simba Sport Club, ambavyo na vile ambavyo angeweza kuwapeleka mahakamani. Kwa mjibu wa Alex Ngereza anadai kwamba nafikiria MO Dewji asingekuwa kiongozi wa Simba angeweza kwenda kwa buruza Yanga mahakamani kwa sababu kibonzo kina taswira ya kumdhalilisha yeye, lakini kwa sababu ni sehemu ya uongozi wa Simba na nafahamu utani wa Simba na Yanga, maana yake yeye mwenyewe ameingia hapo katikati ya huo utani, itabidi tu avumilie. Haya yote ameweza kuyatoa maoni yake baada ya klabu ya Yanga kupitia uongozi wao wa habari kuweza kutoa kibonzo ambacho kilitafsiriwa kwamba ni MO Dewji. Kibonzo hicho kiliweza kitokea wakati kabla hawajamtambulisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambapo kilionekana kikiwa na sura ambayo haikuwa nzuri, hivyo wengi kutafsiri kwamba huyu pengine ni MO Dewji ambaye wameweza kumfananisha na hicho kibonzo. Kwa hiyo kama angekuwa sio kiongozi wa Simba basi ilikuwa nitakuwa washtaki Yanga, lakini kwa kuwa yeye ni kiongozi wa Simba na anajua utani wa jadi, basi inatakiwa avumilie tu kwa kuwa ameingia moja kwa moja kwenye utani. Hii ilikuwa ni mapigo au majibu ambayo aliweza kuyajibu Yanga baada ya Jonathan Sowah wakati anatambulishwa na klabu ya Simba aliweza kuonekana akiwa anachana picha ya Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na rais wa vilabu hapa Afrika. Hivyo wengi kutafsiri kwamba pengine wameweza kuja na comeback, yani mapigo ya kurudisha hicho ambacho kilifanyika na klabu ya Simba. Hivyo MO Dewji hawezi kuwashtaki wala hawezi kuwachukulia hatua yote kwa kuwa yeye mwenyewe ameshaingia kwenye utani huo, kwa kuwa Simba na Yanga wamekuwa na utani wa muda mrefu, hivyo na yeye moja kwa moja kwa sababu ni kiongozi wa Simba, basi na yeye anaingia humo, ila vinginevyo tofauti na hapo ilitakiwa awashtaki klabu ya Yanga.